Majina anaitwa afisa mhifadhi daraja la kwanza David Samuel Mnyampwani, kamanda wa pori la akiba Moyowosi. Kwa siku ya leo tulikuwa na washa maalum ambayo ilikuwa inahusu mchakato wa uandaaji wa General Management Plan ya pori la akiba Moyowosi au GMP ya pori la akiba Moyowosi. Mchakato huu pia utahusisha zoezi la uandaaji wa kanda mbalimbali za matumizi ndani ya pori la akiba Moyowosi, ambao zoezi hili litakwenda kupunguza changamoto ambayo tumekuwa nayo kwa muda mrefu sana ya mwingiliano wa shughuli za ufugaji nyuki na shughuli za uhifadhi au kwa lugha nyingine mwingiliano wa shughuli za ufugaji nyuki na shughuli za uwindaji wa kitalii ambao umekuwa ni changamoto kwa muda mrefu. So tunaamini kwa zoezi hili sasa la kwenda kutengeneza kanda maalum au la kwenda kutengeneza General Management Plan ya pori la akiba Moyowosi itakwenda kuondosha changamoto hii, kwa sababu zoezi hili itakwenda kubainisha maeneo yapi yatatumika kwa shughuli za uwindaji wa kitalii, maeneo yapi yatatumika kwa shughuli za ufugaji nyuki na shughuli zingine kama ambavyo itakuwa imeainishwa kwenye zoezi hili la uandaaji wa General Management Plan ya pori la akiba Moyowosi.
Na pengine zoezi hili kwa namna gani litaweza kusaidia sasa kupunguza masuala ya ujangili katika pori la Moyowosi?
Kwanza moja, unafahamu mfano eneo letu linahudumia jumla ya wafuga nyuki 2443. Hiyo namba ya watu unaweza ukafikiria kama haijapangwa vizuri, kwa sababu pia kuna baadhi ya wafuga nyuki au baadhi ya wafuga nyuki ambao sio waaminifu. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwa kutenga hizi shughuli za ufugaji nyuki na shughuli za zingine za uhifadhi au kuwapatia maeneo maalum ya ufugaji nyuki hawa wananchi wanaoishi maeneo pembezoni mwa hifadhi yetu, itasaidia kwanza moja, namna ya kuwa control, I mean, namna ya kucontrol zoezi lao, manake watakuwa na mageti maalum ya kuingia na kutoka, lakini watakuwa na kambi maalum. So hiyo yote itasaidia kutoa ule kuzagaa holela kwa wafuga nyuki kipindi cha shughuli zao za urinaji wa asali ndani ya pori la akiba. Kwa kufanya hivyo tunaamini kabisa itapunguza ile changamoto ya muda mwingine mtu kwenda maeneo ambayo huenda sio eza ni mazalia sahihi ya wanyama, lakini tutatoa ule mwanya wa mtu kufanya matukio utaondoka, kwa sababu atakuwa na eneo lake maalum. Manake akipatikana nje ya maeneo hayo, obviously sheria dhidi yake zitachukuliwa.